Ukosefu wa kazi. Haya ndio mzungumze. Mimi mtakumweka kadhi mwanamke sipaka watu waoana kwanza. Pesa za kuoana hatuna sisi. Ikiwa hali hii tulionao sisi, nimezungumza mada mimi kuzungumza vilio vya wanaume na matatizo wanayopata majumbani na vilio vya wanawake wanavyoteswa na wanaume. Kadhi huyu wetu tuliye naye na makadhi wote na ofisi ya kadhi, bado kuna mambo kule twataka yarekebishwe. Nyinyi mwajua leo ukapelekwa kwa kadhi wewe na jambo lolote la ndoa, la talaka, jambo la kisheria, ukisema sitaki kuhukumiwa na kadhi, nitaka koti kuu, kadhi hawezi kukufanya lolote. Ni haki. Sasa kama wewe mwanamume una haki yako, haki uliopewa na Mungu na dini, mwanamke akukanyagia, ukimpeleka kwa kadhi, mwanamke aseme nafungua file koti kuu, sitaki kuhukumiwa na kadhi, huna budi wewe mwanamume ufuate anavyotaka mwanamke. Serikali imempa hiyo nafasi. Kama kuna mambo tutaka yarekebishwe, tunataka serikali irekebishe hapo, ili kadhi apate nguvu za kisawa sawa za kuweza kuhukumia watu wake kwenye hayo hayo mliompa ya talaka na ndoa na urathi, lakini iwe ni Kiislamu. Akishakupitisha yeye amepitisha. Hata mtu akitaka kwenda kotini, koti kuu, aambiwe no. Na hatari ambao Waislamu hawajui, anapokataa Muislamu hukumu ya kadhi akasema ataka koti kuu, ni moja katika ukafiri, kwa sababu ataka kuhukumiwa na kanuni za kitaghuti. Sasa hayo ndio ya kufaa, hao ndio yafaa yazungumzwe. Matatizo tulionayo Waislamu ni mengi, mambo tunaotamani yarekebishwe ni mengi. Watakutuongezea tena lengine, tundu ni 10, watakuongeza tundu ya 11. Hawa wanawake wamko makadhi, haya salama iko wapi? Badala ya kuacha sisi, tutafanyaje? Tutaachwa sisi. Mnao habari hiyo? Mimi nishamaliza.